Moja kwa moja tunaanza na kipengele cha kwanza kabisa. Tunaanza na tuzo ya uandishi wa habari za uchumi, biashara na fedha. Vipengele vipo vitatu, kwa upande wa magazeti, kwa upande wa luninga na kwa upande wa redio. Wateule katika kundi hili upande wa magazeti ni Sanula Atanas kutoka gazeti la Nipashe na Felista Peter kutoka gazeti la The Guardian. Naomba Sanula na Felista Peter waanze kuja jukwani tafadhali. Wajiunge nami jukwani, wasimame katika eneo la katikati. Tuwapige makofi mengi sana. Sanula Atanas na Felista Peter. Sanula anatoka Nipashe na Felista Peter anatokea The Guardian. Naomba nimkaribishe jukwani mtoa zawadi ambaye ni Bwana John Ulanga, mkurugenzi mkazi wa Trademark East Africa. Bwana John Ulanga, naomba ujumuike nao adha kushoto ama kulia kwao, kwa vile kwanza tutaanza kuwapatia wote wawili vyeti. Kisha baada ya hapo utakuja hapa mbele kusoma bahasha ya nani amefuzu katika kipengele hiki cha magazeti, kila mmoja. Naomba tafadhali mpokee. Asante John, ni mzoefu jukwani. Na sasa nakukaribisha hapa mbele ili uweze kuja kutangaza mshindi wetu.
Mshindi wa tuzo ya uandishi wa habari za uchumi, biashara na fedha katika magazeti ni Sanula Atanas.
Tumpigie makofi mengi sana. Katika upande huu tuzo ya uandishi wa habari za uchumi, biashara na fedha kwa upande wa magazeti. Naomba mpige picha ya pamoja mshindi pamoja na John Ulanga, tafadhali picha ya pamoja mkiwa mmesimama kwa pamoja. Naomba asante, karibu jiunge na picha wote watatu, ikiwa hii ni tuzo ambayo John atakuwa anaikumbuka kwa picha ya namna hii. Asante, nadhani wengine wote tumeshapata mfano mzuri sana. Haya, tupige makofi na tunawashusha jukwani. Asante sana Bwana John Ulanga. Habari iliyoshinda ilihusu madeni yaliyoikwamisha serikali kwa kipindi cha miaka 3 iliyopita. Na sasa tunakwenda kwa upande wa radio. Wateule wa kikundi hili ni Mwamini Andrea kutoka TBC Taifa. Naomba uje mbele tafadhali na tupige makofi. Gaspari Charles kutoka Radio Sauti ya Micheweni Zanzibar na Evelyn Mhozia kutoka CGFM Tabora. Naomba mje jukwani tafadhali mnaposikia majina yenu wateule wetu. Naomba nimkaribishe pamoja nao mtoa zawadi Bituli Esther Mwambapa, mkurugenzi wa masoko na utafiti, akimwakilisha Bwana Abdul Majid Nsekela, mkurugenzi mtendaji wa CRDB Bank PLC. Sasa hatutaanza na vyeti kwanza, tumegundua kwamba tunatoa siri kabla. Kwa hiyo nakuomba uje moja kwa moja usome bahasha hii kwanza, ambapo utawapatia vyeti na tuzo, utampatia, utasoma na tutawapatia vyeti alafu na tuzo kwa yule aliyeshinda.
Mabibi na mabwana, mshindi wetu ni Mwamini Andrea. Tumpigie makofi mengi.
Naomba tafadhali mwakilishi, mfanyakazi mwenzake yeyote yule wa TBC aje mbele kumpokea tuzo ya Mwamini. Sijui yuko wapi, natumaini kwamba atakuwa anaangalia kwenye TV. Sasa naomba msimame hapa kwa pamoja. Oh. Haya, wakilishi wapo wengi. Anamuomba dada. Tuli anamuomba dada aje. Dada rudi. Naomba urudi.
Amependeza. Naomba upokee kwa niaba ya Mwamini tuzo hii na cheti hiki. Na cheti chako, cheti chake Mwamini. Alafu utatoa kwa mgeni wetu mtoaji cheti kinachofuata. Naomba tumpatie anayefuata, Gaspari Charles. Gaspari, tulia ulipo. Tulia, kwa niaba. Okay, vema, ni picha nzuri pia. Na Evelyn Mhozia, naomba upokee hiki pia. Hongera sana kwa kazi nzuri ambayo umefanya. Mkipeana nafasi kidogo tu. Safi kabisa, safi kabisa. Tupige picha ya pamoja sasa. Na kweli wakina mama wamependeza sana, sio? Hongereni sana, asanteni sana. Haya, kila mmoja atarudi kwenye nafasi yake katika eneo lake. Tafadhali, tumemaliza kipengele hicho. Mimi naendelea. Tuli, asante sana kama kawaida, kazi nzuri. Kwa upande wa runinga, mteule ni mmoja. Tumpigie makofi mengi sana na naombea kwamba yupo. Kwanza naomba nimkaribishe mtoa zawadi, afisa programu kutoka ubalozi wa Sweden nchini Tanzania, Bwana Steven Chimalo. Naomba tafadhali ujiunge nami. Mshindi ni Hilda Foya. Hilda Foya. Sijui Hilda yupo? Yupo. Naomba wateule mtapandia ngazi huku na kushukia upande huu. Tumpigie makofi mengi sana Hilda. Hongera sana. Pokea tuzo yako. Kisha baada ya hapo pokea tafadhali cheti chako. Picha hiyo nzuri. Na sasa pokea cheti. Mteule pekee katika kipengele hiki cha kwanza na kwa upande wa runinga. Mmeshapiga picha pamoja, mmependeza. Okay, safi. Kama mnataka kurudia tena sio vibaya. Asante sana na kushukuru sana Bwana Stephen Chimalo na hongera sana Hilda Foya. Hongera, hongera sana. Habari iliyoshinda ilihusu biashara mtandaoni. Tumepata kionjo cha jinsi ambavyo tunazitoa hizi tuzo. Nadhani tumejiweka vizuri sasa. Naomba tuende kwenye kipengele cha pili au tuzo ya pili usiku wa leo. Tuzo ya waandishi wa habari za michezo na utamaduni. Tunaanza kwa upande wa magazeti. Wateule katika kundi hili ni Sauli Gillard wa gazeti la Daily News, Anthony Mayunga wa gazeti la Mwananchi na Elia Solomon naye kutoka Mwananchi. Ushindani kabambe. Habari, tuzo ya waandishi wa habari za michezo na utamaduni magazeti. Karibuni mbele. Jaji mkuu, na kuomba sana uweze kuja kutoa heshima kwa hawa vijana waliosimama hapa mbele. Vijana na labda mzee mmoja. Jaji mkuu, tafadhali nakuomba uje mbele utusomee kati ya hawa watatu wateule kwa upande wa magazeti ni nani ameibuka kidedea.
Na mshindi katika bahasha hii nimeona jina la Sauli Gilead.
Sauli Gilead, hongera sana. Sauli, pokea pia cheti chako. Hongera, unaweza usishuke Sauli. Sauli usishuke, nadhani umeshaona tunafanya nini. Naomba upite upande wa kushoto.
Anayefuata apokee cheti chake. Ngine Jaji Mkuu, naomba upige picha na vijana wetu. Hongereni sana. Tupige picha ya pamoja, pamoja wote. Labda ungesimama pembeni ya Sauli. Nadhani wengine tunaona waandishi wa habari, hii ni rahisi sana. Ukipata cheti unapita nyuma, unapita nyuma, alafu tunajipanga, inapendeza, picha nzuri ya namna hiyo. Asante sana Jaji Mkuu, tunakushukuru sana. Asante sana. Habari iliyoshinda ilikuwa inasema hats off to capitation grants but sports underfunded. Tunakwenda kwa upande mwingine wa runinga. Mteule ni mmoja. Kwa hivyo basi namkaribisha mtoa zawadi, mkurugenzi mkazi wa Pathfinder, Bwana Joseph Komwihangiro. Naomba tumpigie makofi mengi sana. Karibu mbele tafadhali. Utusomee katika bahasha nani ni mteule na nani ni mshindi pekee.
Mteule katika kundi hili ni Bwana Khalid Tamim.
Khalid Tamim. Mwandishi Khalid Tamim, naomba uje kwa kasi kidogo. Naomba upite kushoto kwa mgeni rasmi, upokee tuzo yako, upokee cheti chako na mpige picha ya pamoja. Habari iliyoshinda ilihusu kizazi cha sasa kinajifunza kuhusu nini kuhusu maisha ya kale kupitia vitabu zaidi. Asante kwa picha hiyo na washukuru wote wawili, mnaweza mkapeana mkono. Naomba mteule utokee kwa upande wa kulia tafadhali. Mteule tokea upande wa kulia. Kwa bahati mbaya sana, tuzo ya uandishi wa habari na michezo na utamaduni kwa upande wa radio hakuna mshindi. Jambo la kufikirika. Tunakwenda kwenye tuzo ya uandishi wa habari za afya kwa upande wa magazeti. Wateule katika kundi hili ni Janet Joseph kutoka gazeti la Mwananchi, Harriet Makweta kutoka gazeti la Mwananchi na Frank Leonard kutoka gazeti la Habari Leo. Naomba mje mbele tafadhali. Naomba mjipange, sio kwa namna yoyote pekee ya maalum. Wakati mtoa zawadi ni afisa uhusiano wa NHIF, mmoja kati ya washirika wetu, Amani Marcel. Naomba tumpige makofi mengi sana. Asanteni sana kwa kuwa washirika wetu na kuamini juu ya tuzo hizi muhimu sana. Ndugu Amani Marcel, naomba uje moja kwa moja jukwani, ututolee jina katika bahasha, utusomee, alafu kisha uweze kuwapa tuzo na vyeti.
Mabibi na mabwana, na mshindi ni Janet Joseph. Janet Joseph.
Haya, tunatoa vyeti. Harriet Makweta, tafadhali pokea cheti chako. Na Frank Leonard, tafadhali nawe naomba uje upokee cheti chako baada ya picha. Hongera Frank, unasogea. Wateule wengine kama hivyo mmesimama nyuma, si vibaya. Alafu tunarudi kwenye mstari mmoja tuweze kupiga picha. Asante sana, imependeza sana. Hongereni sana, hongereni sana. Naomba nirekebishe kwamba Bwana Amani Marcel anatokea NSSF. Habari iliyoshinda ilihusu wazazi watakiwa kuondokana na uchafu kuondoka na uchafu baada ya kujifungua. Tunakwenda kwa upande wa radio, tuzo ya uandishi wa habari za afya radio. Wateule katika kundi hili ni Vivian Puza kutoka Radio CGFM, Aurelia Gabriel kutoka Radio Kwizera na Mtumwa Kombora kutoka Pangani FM. Ushiriki wa vituo ambavyo viko nje ya jiji la biashara la Dar es Salaam unapendeza sana. Wakina dada, njoni kwa mwendo mahiri. Wakati huo namkaribisha mtoa zawadi ni meneja uhusiano wa Marie Stopes, Bwana Doto Mnyadi, anayemwakilisha mkurugenzi mkazi wa Marie Stopes Tanzania. Bwana Doto Mnyadi aliwahi kuwa mwandishi katika tuzo hii mwaka 2012. Hongera Bwana Doto Mnyadi.
Mshindi katika kipengele hichi ni Vivian Yuza.
Pokea tuzo na picha, na kisha baada ya hapo tafadhali pokea cheti chako. Vivian Puza, naomba tumpige makofi mengi sana. Hongera sana Vivian. Anatokea Radio CGFM. Naomba Aurelia Gabriel upokee cheti chako. Na Mtumwa Kombora kutoka Pangani FM, pokea cheti chako. Wakina dada mmependeza sana na inapendeza kuona kwamba katika upande huu mmeweza kushindana haswa. Asante Doto, naomba upige picha na waandishi wetu mahiri hao. Habari iliyoshinda inasema wakunga wa jadi kutumia mifuko ya plastiki kuzalisha. Asante sana, nawashukuru sana, hongereni sana. Tuzo ya uandishi wa habari za afya kwa upande wa runinga. Wateule katika kundi hili Dafrosa Ngairo wa Azam TV na Malika Nginila wa Mwananchi Digital. Naomba waje mbele tafadhali. Dafrosa Ngairo, Azam TV. Malika Nginila, Mwananchi Digital. Wakiambatana na mtoa zawadi Bwana Irinei Kiria, mkurugenzi mtendaji wa shirika lisilo la kiserikali la Sikika, mmoja kati ya wadau wetu. Sijui kama Bwana Irinei kaishafika. Tupo naye ndani ya ukumbi, sijamuona, namfahamu vizuri. Katika meza ya majaji tafadhali, kuna mwenyekiti na nadhani makamu mwenyekiti. Naomba tafadhali kuombe uje jukwani tafadhali. Mabibi na mabwana, tunaangalia na tunashuhudia tuzo za umahiri wa uandishi. Karibu sana. Nani ameshinda katika kipengele hiki?
Mshindi wetu ni Dafrosa Ngairo.
Dafrosa, hongera sana. Miaka mingi na kuona unajitahidi sana. Tabasamu lako ni ishara ya hatimaye kufikia umahiri wa hali ya juu katika kuandaa vipindi hivi. Hongera sana Dafrosa Ngairo wa Azam TV. Unapokea tuzo, unapokea cheti na mpinzani wako wa karibu anakuangalia nawe unapokea cheti. Na msiondoke Dafrosa, subiri. Furaha yako naomba uitulize kidogo wakati mnapiga picha pamoja, mkimweka makamu mwenyekiti upande wa jopo la majaji katikati yenu. Hongereni sana, hongereni sana. Habari iliyoshinda ilihusu sababu zinazofanya Wasukuma Sababu zinazowasukuma watu kula udongo. Sawa. Tuzo ambayo inafuata, tumemaliza kipengele hicho. Tuzo ya uandishi wa habari za kilimo na biashara ya kilimo, muhimu sana kwa nyakati hizi. Tunaanza kwa upande wa magazeti. Wateule katika hili ni Godfrey Ismaili Nko wa gazeti la Majira. Godfrey Ismail Nko, gazeti la Majira. Elias Msuya, Haika Kimaro na Joyce Joliga, wote kutoka gazeti la Mwananchi, na Ashton Balaigwa wa gazeti la Nipashe. Nani ataibuka kidedea? Kuna ushiriki wa pamoja wa Elias Msuya, Haika Kimaro, Joyce Joliga, triple threat dhidi ya Godfrey Ismail Nko, Ashton Balaigwa. Mtoa zawadi ni katibu mtendaji wa ANSAF, mshirika wetu Bwana Odax Lukonge. Naomba tafadhali tumpigie makofi mengi sana anavyokuja hapa jukwani. Tunaangalia tuzo ya uandishi wa habari za kilimo na biashara ya kilimo. Umependeza sana kaka yangu, karibu jukwani. Tukupe bahasha, utusomee nani ni mshindi, na kisha baada ya hapo uweze kumzawadia tuzo yake, cheti chake, na pia kuwapa waliosalia vyeti vyao. Karibu sana.
Habari za jioni mabibi na mabwana. Mshindi wa tuzo yetu wa kategori hii ya kilimo upande wa magazeti ni ndugu Godfrey Ismail Nko.
Godfrey Ismail Nko, naomba uangalie kushoto uone ulishindana na nani. Hongera sana, naomba upokee tuzo yako Godfrey na cheti chako tafadhali vile vile. Hongera, pokea cheti. Godfrey, hauna meno? Labda utabasamu basi angalau wakuone hata nyumbani wakuangalie. Hongera, hongera sana. Haya, wengine ambao mlishiriki naomba mpokee vyeti vyenu. Godfrey Ismail Nko wa gazeti la Majira, Elias Msuya, Haika Kimaro, Joyce Joliga, kwa pamoja kutoka gazeti la Mwananchi. Ushirikiano mzuri. Naomba msimame katika mstari mzuri. Mtoa tuzo anakuja kusimama na nyinyi kwa ajili ya picha pamoja na Ashton Balaigwa wa gazeti la Nipashe. Haya, sasa tunapiga picha ya pamoja. Hongereni sana katika kipengele hiki. Mmeshindana haswa, inapendeza. Inapendeza sana. Habari iliyoshinda ilihusu wanakijiji walivyobadili hadithi ya mama kulima na baba kuuza. Wanakijiji walivyobadili hadithi ya mama kulima na baba kuuza. Asanteni sana, mnaweza mkashuka. Naomba mshuke upande wa kulia wote. Upande wa kulia kuna mambo mazuri yanawasubiri. Asante sana Bwana Odax Lukonge. Tuzo ya uandishi wa habari kilimo na biashara, biashara ya kilimo. Kwa upande wa radio, wateule katika kundi hili ni Gaspari Charles kutoka Radio Jamii Micheweni. Kwa mara ya pili wanajitokeza, naomba tumpige makofi Rehema Ruhotora, kumradhi, kutoka Radio Kwizera na Amina Semagongwa kutoka Radio Kwizera wamejitokeza kwa mara nyingine tena. Mje mbele basi mkiwa na matumaini. Naomba nikukaribishe Jaji Prudensia Matemba kwa heshima zote uje usimamie kipengele hiki cha usomaji wa nani ameibuka kidedea.
Mshindi wetu katika kategori ya Agriculture and Agribusiness Reporting kwa radio ni Gaspari Charles.
Gaspari Charles anawakilishwa, naamini anawakilishwa. Naomba upokee tuzo Ya Gaspari Charles, tafadhali. Yes. Tulishamuona akija hapa mbele. Mara pili Gaspari anashinda sasa, sio? Hongera sana Gaspari, huko uliko, Mungu akubariki sana. Pokea cheti kwa niaba yake. Safi, naomba usimame upande wa kushoto. Anayefuata tafadhali Rehema Rotora. Hii safu imependeza, inajua jinsi ya kusimama na kujipanga. Anayefuata ni Amina Semagongwa. Hongera Amina, jitahidi tena siku nyingine. Lakini Gaspari ni kiboko. Judge Prudence, asante sana kwa kushiriki katika picha hiyo, na hakika unawanongoneza wakina mama hapo maneno ya kuwatia moyo zaidi na kuwapongeza. Asanteni sana. Kipengele hicho tumepata mshindi wake. Habari iliyoshinda inahusu ukosefu wa soko la uhakika kwa wakulima wa vanila Pemba. Ukosefu wa soko la uhakika kwa wakulima wa vanila Pemba. Ngoja nimalizie kipengele hiki kwa kuangalia upande wa runinga kabla sijamkaribisha mwenzangu Jane. Wateule wa kundi hili kwa upande wa runinga ni Jamali Said Hashim kutoka Azam TV, Kelvin Edward kutoka Sua TV na Dino Mgunda wa Star TV. Tuwapigie makofi tafadhali. Kama mpo pamoja, mmekaa pamoja na kuna wengine ambao ni wadau, watangazaji, viongozi katika vituo hivi, tuwashangilie wenzetu. Mtoa zawadi ni mkurugenzi mtendaji wa Umoja wa Klabu za Waandishi wa Habari Tanzania UTPC, Bwana Abubakar Hassan. Ndugu Hassan Helela, kakaangu jaji, naomba uje mbele utambulike na uwatambue washindi katika kipengele hiki. Makofi kwake jaji wetu Hassan.
Habari za jioni. Mshindi wa tuzo ya uandishi wa habari za kilimo na biashara kwa upande wa television au runinga ni Jamal Said Hashim.
Jamal Said, hongera sana. Jamal, umeona nani amekupa tuzo hiyo eh? Naye ni mahiri haswa. Oh, na mimi unanipa mkono. Asante, asante. Hongera, hiyo ni furaha haswa. Tunakwenda kwa wengine kupokea vyeti. Calvin Edward, karibu mbele. Dino Mgunda, karibu mbele. Hongereni sana kwenye kipengele hiki. Alafu tunapiga picha ya pamoja sasa. Haikuwa rahisi eh? Okay, safi sana. Hongereni sana. Makofi, makofi mabibi na mabwana kwa kipengele hiki tumemaliza uandishi wa habari za kilimo na biashara ya kilimo. Asante sana. Siko peke yangu katika utangazaji, ngoja na mimi nipate juice kidogo. Naomba nikukaribishe Jane Mihaji uweze kuendelea na tuzo ya uandishi wa habari za elimu. Ukianza na magazeti. Naomba tumpigie makofi mengi sana. Umependeza sana usiku wa leo. My partner, nimefurahi sana kufanya kazi na wewe.
Asante, asante, asante sana Taji Liundi. Tumemaliza kipengele cha kilimo, sasa tunakwenda tuzo ya uandishi wa habari za elimu kwa upande wa magazeti. Wateule katika kundi hili ni Halili Lutea wa gazeti la Citizen, Rahima Suleiman Ali wa gazeti la Nipashe na Mareges Paul wa gazeti la Mtanzania. Na waomba mbele tafadhali. Wakati wanakuja mbele, namuomba mtoa zawadi, mkuu wa idara ya fedha wa Haki Elimu Bwana Daniel Luhamo. Nawaomba washiriki. Mheshimiwa, naomba upokee bahasha uje hapa na kusoma mshindi wetu wa leo.
Mshindi wetu katika eneo hili la uandishi Katika eneo la elimu ni Halili Letea.
Asante sana, makofi kwa Halili. Naomba Halili jongea mbele hapo upokee tuzo yako. Halili hayupo, naomba mtu atakayemwakilisha tafadhali. Lakini wengine pia si haba, mmeshiriki na mmeonekana, msikate tamaa. Naomba pia wakabidhi vyeti vyote viko hapo na Mareges Paul. Na washukuru sana. Katika eneo hili habari iliyoshinda ilihusu why government needs a revisit the funding of schools. Asante sana. Tuzo ya uandishi wa habari za elimu kwa upande wa redio. Wateule ni Rajabu Mustafa Mrope wa Radio Pangani FM. Na muomba Mustafa, makofi kwake. Yohana Gwangwe wa Radio South na Calvin Lweramula wa Radio Fadeco FM. Karibuni sana. Mtoa zawadi ni mkurugenzi msaidizi wa idara ya habari Maelezo, dada yetu Zamaradi Kawawa. Karibu Zamaradi. Karibu Zamaradi. Naomba upokee bahasha na uje kutusomea mshindi wetu wa leo.
Mabibi na mabwana, mshindi wetu katika uandishi wa habari za elimu ni ndugu Yohani Gwangwai.
Asante sana, asante sana, hongera Yohan. Naomba uchukue hiyo tuzo umkabidhi Yohani. Kulikuwa na makosa kidogo, yule sio Kelvin, ni Adelina wa kwanza. Aje jukwaani. Lweramula Adelina, tafadhali. Naomba mtoa zawadi utuvumilie kidogo. Adelina naona anakuja kwa madaa kabisa. Walitaka kukuchinjia baharini. Hongera sana Yohan. Rajabu anapokea cheti chake, asante kwa kushiriki. Anafuata Adelina. Asante sana, naomba mpige picha ya pamoja ikiwa ni kumbukumbu. Habari iliyoshinda ilihusu maisha ya wanafunzi watatu wanaosoma wakitokea mtaani jijini Mwanza. Asanteni sana. Tuzo nyingine ya uandishi wa habari ya elimu kwa upande wa runinga, wateule katika eneo hili ni Juma Kapipi Saidi kutoka Azam TV, Faraja Sendegea kutoka Azam TV na Joseph Mwambije kutoka ITV. Mtoa zawadi ni meneja wa vyombo vya habari vya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Bwana Stanley Chungu. Karibu Bwana Stanley Chungu tafadhali. Naomba pokea bahasha na ututajie mshindi wetu wa leo.
Mshindi wetu ni Juma Kapipi Saidi.
Asante sana, hongera sana Juma, naona umeshangiliwa kwa ushindi huu mkuu. Naona Juma anapokea tuzo. Naomba tuwatambue washiriki wengine kwa kupokea vyeti pia. Katika eneo hili habari iliyoshinda ilihusu Kutokana na tatizo la ukosefu wa shule za kutosha Sikonge, wananchi waanzisha shule shikizi. Asante sana. Naomba sasa wote kwa pamoja msimame na mpate picha ya pamoja na mtoa zawadi. Asante sana na washukuru. Tunaingia tuzo ya uandishi wa habari za utalii na uhifadhi kwa upande wa magazeti. Wateule katika kundi hili ni Medi Mulisa wa Daily News, Phineas Bashaya wa Mwananchi na Ashton Balaigwa wa Nipashe. Mtoa zawadi ni mkurugenzi wa masoko kutoka magazeti ya serikali, Bwana Janarius Maganga. Karibuni sana, tuwapigie makofi. Kila mmoja kwa namna ya pekee ameshiriki, lakini hatujui kati ya hawa nani mbabe. Naona wamevalia suti, kila mmoja akiamini kwamba anachukua tuzo hii. Sasa Bwana mtangazaji, tunaomba uje ututangazie nani ametoka kidedea.
Habari za jioni mabibi na mabwana. Mshindi wetu ni Medi Mulisa.
Asante sana, asante sana. Hongera Medi Mulisa. Sasa naomba umkabidhi tuzo yake Medi Mulisa. Tuliambiwa safari hii na wazee wakongwe katika tasnia wameshiriki tuzo, na hili ni funzo kwetu. Hili ni funzo kwetu kwamba bado wanaweza. Asante sana. Naomba mkabidhi pia na cheti. Medi Mulisa anatokea Daily News, nilishawatangazia. Asante sana. Naomba washiriki wengine nao wapokee vyeti vyao tafadhali. Ashton, hongera sana. Bashaya, hongera pia kwa kushiriki. Naomba msogee karibu mpate picha ya pamoja. Habari iliyoshinda ilihusu Elevation of Bugiri National Reserve to attract more tourists. Hongereni sana. Tuzo ya uandishi wa habari hizi za utalii na uhifadhi kwa upande wa redio, sijui kwa nini mnaweza kuamini kwamba hakuna mshindi. Waandishi wameshindwa katika eneo hili. Kwa hiyo tujipange kwa nafasi ijayo. Tuzo ya uandishi wa habari za utalii katika upande wa runinga. Wateule katika kundi hili ni Salim Mhando wa Azam TV, Joseph Mwaisango wa Mbeya Yetu Online TV na Yusuf Lomile wa SUA. Mtoa zawadi SUA TV, na waombeni hapa mbele tafadhali. Mtoa zawadi ni Severin Kalonga ambaye anamwakilisha Dr. Aman Ngusaru, mkurugenzi mkaazi wa World Wildlife Fund. Naomba tafadhali mkabidhi bahasha aje kutusomea mshindi wetu.
Mabibi na mabwana, mshindi wa tuzo ya uandishi wa utalii na uhifadhi ni Salim Muhando.
Asante sana. Hebu mpe mkono wa hongera Salim Mhando na baadaye mkabidhi tuzo yake. Ni furaha iliyoje.
Unyenyekevu anapokea tuzo. Sasa ni wakati wa kupokea cheti cha ushiriki pia. Asante sana. Naomba uwatambue wengine pia kwa kuwapa vyeti. Tunawashukuru sana. Gerard Lomike, nilisema Yusuf, huyu ni Gerard. Lakini pia Joseph Mwaisango naye tunatambua sana mchango wake. Habari iliyoshinda ilihusu maajabu ya Ziwa Ngosi ambalo maji yake yanabadilika rangi. Asante sana. Sasa naomba nimkaribishe Taji Liundi aendelee. Asante sana.
Hongereni sana sana sana, nyuso zenu za tabasamu zinafurahisha. Mabibi na mabwana, tumefikia nusu tu ya tuzo zetu. Ingekuwa ni vizuri hivi sasa, ikiwa mezani mmeshaanza kupata huduma kidogo, tuchangamshe macho kidogo. Kwa nakaribisha burudani kwa mara nyingine tena. Hebu tuangalie kidogo talent za kikundi hiki cha sanaa JWTZ kwa upande wa sarakasi. Naomba tuwapigie makofi mengi sana kuwaleta jukwani. Karibuni sana.
Asanteni sana, makofi kwao tafadhali. Makofi kwao tafadhali. Wamefanya burudani ya kutosha, wametuonyesha burudani ya kutosha. Sasa tunaingia awamu ya pili ya utoaji tuzo. Lakini kabla hatujaanza, tunapenda tu kuwakumbusha kwamba tuzo za umahiri wa uandishi wa habari Tanzania EJAT zimefadhiliwa na TFDA, TMF, Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, NHIF, NSSF, BOT, TRA, Busota Inn, NRGI, Haki Elimu, WWF, Mlimani Media, TBC1 na TBC Taifa, Coca-Cola, HelpAge na Twaweza. Tunaomba wale ambao wanatuona kupitia television zetu kwa ufadhili wa EJAT unaweza kupiga simu nambari 0658886886. Nitarudia, simu nambari 0658886886. Asanteni sana wadhamini wetu. Sasa tunaenda kwenye tuzo ya uandishi, kodi na mapato kwa upande wa magazeti. Wateule ni Alfred Lastek wa gazeti la Habari Leo, Deodatus Balile wa gazeti la Jamhuri na Yusuf Musa wa gazeti la Majira. Mtoa zawadi ni mkurugenzi wa elimu kwa mlipa kodi wa Mamlaka ya Mapato Tanzania, Richard Kayombo, naomba uje hapa mbele.
Namuona Bwana Balile, huyu ni mmiliki wa chombo cha habari, mwandishi, mtafuta matangazo, kazi zote anafanya yeye. Naomba kaka Kayombo, pokea bahasha ututajie mshindi wetu.
Mabibi na mabwana, mshindi katika kipengele hiki cha mwandishi wa habari za kodi na makusanyo ya mapato ni Alfred Lastek.
Asante sana Alfred, sogea hapo mbele uweze kupeana mkono na Bwana Kayombo na pia akukabidhi. Naomba msogee pale ili asante sana Alfred. Pokea pia cheti cha ushiriki. Asante sana, tunashukuru. Sasa ni zamu ya Balile. Asante sana kwa mchango wako, jamii ilielimika na tunatambua ubora wa kazi zako. Yusuf Musa, asanteni sana. Habari iliyoshinda ilihusu namna baadhi ya wafanyabiashara wa Kariakoo wanavyoipiga serikali. Tukisema kuipiga serikali mnaelewa maana yake nini? Asante sana. Tuzo ya uandishi wa habari za uchunguzi magazetini. Wateule ni Salome Kitomari kutoka gazeti la Nipashe. Ni mzoefu Salome, sasa leo sijui itakuwaje. Jacqueline Masinde kutoka gazeti la Mwananchi. Mtoa zawadi ni mkurugenzi wa Uhuru Radio. Mtoa zawadi tunamwomba Henry Mhanika, katibu wa wamiliki wa vyombo vya habari. Wanawake katika eneo hili wanapambana, tuone katika hii misuli, msuli wa nani umetuna zaidi. Habari za uchunguzi ni eneo ambalo linasemekana ni gumu sana, na hii inadhihirisha wazi, ndio maana tumepata hawa watu wawili. Naomba Mzee Mwanika uchukue bahasha hii utusomee mshindi wetu wa leo.
Na mshindi katika eneo hili ni Salome Kitomari.
Asante sana, hongera Salome. Katika tuzo hizi miaka mitatu mfululizo Salome huwa hakosi tuzo, na kama sio mitatu minne. Naomba umpe kitu chake anachokistahili. Hongera sana Salome. Naomba pia apokee cheti kwa ushiriki. Nafikiri pale sitting room tuzo za EJAT zitakuwa zimejaa kila mwaka, lakini tunatambua pia ushiriki wako Jacqueline. Hongera sana, ongeza bidii, pengine mwakani itakuwa ni zamu yako. Naomba upige picha ya pamoja na washindi wetu. Hii sasa ni changamoto wanaume, next time na nyinyi mjitokeze. Habari iliyoshinda ilihusu masoko yanavyokosa mabilioni. Asante sana Salome. Kwa upande wa radio wameonekana vilaza, hakuna mshindi. Kwa maneno haya niliyosema, naona mwakani mtakuja kwa wingi. Nataka mniambie kwamba haya maneno ninayotamka leo sio ya kweli, kwamba ninyi sio vilaza. Kwa upande wa runinga, wale wale, hakuna watu.
Hii ina maana kwamba bado tuko nyuma sana kwenye uandishi. Sasa sijui Mheshimiwa Jaji Mkuu kama habari waliziandika kukakosekana mshindi au hawakuleta kabisa. Lakini kama walileta, maana yake ni kwamba uandishi wenu au uandishi wetu sio bora. Tujitahidi. Tuzo ya uandishi wa habari za takwimu kwa upande wa magazeti. Mteule ni mmoja, Fulgence Masawe. Mtoa zawadi ni Fulgence Masawe. Karibu kaka Masawe, wakili msomi. Kwa sababu mteule ni mmoja, naomba uchukue bahasha umsome mteule huyu hapa.
Na mshindi na mteule pekee ni Baraka Loshilaa kutoka Uhuru.
Asante sana. Asante sana. Anasema mfanyakazi, ananiuliza mfanyakazi wako. Baraka Loshilaa namfahamu vizuri sana. Baraka Loshilaa ni kijana mdogo, ameingia kwenye tasnia, lakini sasa katika tuzo hii ni message kwako Chifu Mshana kwamba Baraka sasa anahitaji ajira. Huyu kijana ni freelancer. Karibu sana. Baraka anatokwa na machozi ya furaha. Ni kijana anayejituma sana. Asante sana, mmepiga picha. Habari iliyoshinda ilihusu Baraka usiogope, mwanzo ni mzuri. Hongera sana Selina Wilson kama uko humu ndani kwa kumpika huyu kijana. Habari iliyoshinda ilihusu namna mgonjwa wa ukimwi anavyopata maambukizi mapya. Tuzo ya uandishi wa habari za takwimu katika upande wa redio, napo mteule ni mmoja. Mtoa zawadi ni Hana Mwandomola, mtaalamu wa mawasiliano kutoka HDIF. Kwa sababu mshindi ni mmoja, atakuja kutangazwa.
Okay, mabibi na mabwana, mshindi wetu upande wa redio ni Yohani Gwangwe.
Asante sana, asante sana. Naomba usogee pale. Yohan Gwangwe, naomba uje hapa. Yohan anafanya kazi na Radio Sauti. Yohan, popote pale ulipo tafadhali. Yohan, ukuwa unaamini kama unapata hii tuzo? Yohan anapokea tuzo, tunashukuru. Tunaomba pia umkabidhi cheti. Asante sana. Yohan aliandika habari iliyohusu tatizo la ajira kwa wasomi. Asante sana. Katika upande wa runinga, wateule ni Joyce Shebe kutoka Clouds TV. Huyu pia ni mwenyekiti wa chama cha waandishi wa habari wanawake. Pamoja na majukumu lukuki aliyokuwa nayo, lakini kuna wakati anafanya kazi zake za kitaaluma bila kuchoka. Na Dina Mgumba wa Star TV. Dina Mgumba wa Star TV.
Naona Dina anapata mwakilishi. Nilitaka kuuliza we Dina. Dino ni wewe? Wamekuandika Dino. Haya, asante sana. Mtoa zawadi dada Pili Mtambalike, mstaafu. Dada Pili amestaafu, lakini pamoja na kustaafu kwake amekuwa ana mchango mkubwa sana katika tasnia na taaluma hii. Tumeendelea kumtumia kila kukicha. Kwa hivyo kwangu mimi naona amestaafu kwenda MCT, lakini huku kwingine tunaye na amekuwa akitusaidia sana. Dada Pili, naomba uchukue bahasha uje kumtaja mshindi wetu wa leo.
Mshindi wetu jioni hii katika category ni Bi Joyce Shebe.
Asante sana, makofi kwa Joyce Shebe. Hongera sana Joyce Shebe. Hongera sana. Naomba sasa ukabidhi tuzo Joyce Shebe pamoja na cheti chake cha kushiriki. Naomba pia mkabidhi Mkumba cheti cha kushiriki. Asante sana. Asante sana, usikate tamaa. Naomba wapige picha pamoja. Habari iliyoshinda ilihusu viwango vya ufaulu kwa shule za wasichana za sekondari. Asante sana. Tuzo za uandishi wa habari za haki za binadamu na utawala bora kwa upande wa magazeti. Wateule ni Manyerere Jackton wa gazeti la Jamhuri, Zuhura Saidi wa gazeti la Zanzibar Leo na Harriet Makweta wa gazeti la Mwananchi. Mtoa zawadi ni Bwana Onesmo Ole Ngurumwa ambaye ni mratibu wa kitaifa wa mtandao wa watetezi wa haki za binadamu Tanzania. Manyerere Jackton, na kuona mzee wa Uveche. Naomba kaka Ngurumwa, chukua bahasha uje utusomee mshindi. Wanawake wawili, mwanaume mmoja.
Habari za jioni. Mshindi wetu katika kategori hii ya haki za binadamu si mwingine bali ni ndugu yetu Manyerere Jackton.
Hongera sana Manyerere. Hongera sana Manyerere. Naomba sasa mkabidhi tuzo. Naomba mkabidhi tuzo kwanza. Naomba pia mkabidhi cheti cha ushiriki na uwakabidhi ndugu zetu wengine walioshiriki katika. Zuhura Saidi, hongera sana Zuhura, umejitahidi, hatua uliofikia si haba, lakini pia tuna Harriet Makweta. Harriet, hongera sana. Habari iliyoshinda ilihusu mkurugenzi aiibia serikali. Asanteni sana. Kwa upande wa redio, katika tuzo hii hakuna mshindi. Redio mmetuangusha sana. Lakini kwa upande wa runinga mteule napo ni mmoja. Mtoa zawadi ni mkurugenzi mtendaji wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu
Yule dogo anaweza Eriki. Eriki yuko vizuri.
Mshindi katika kundi hili la wapiga picha bora katika magazeti ni Ahmed Ali.
Nani? Yule dada.
Asante sana, naomba usogee mbele. Ahmed, hongera sana na heri. Tuonyeshe amini kama ameshinda yeye. Naomba pia mtambue kwa kumpa cheti, lakini pia uwashike mikono na ndugu zetu wengine na uwatambue kwa kuwapa vyeti vya kushiriki.
Vipi mzee?
Michael, tafadhali sogea.
Umeshaona? Sasa dogo anapiga kinoma hiyo.
Naomba usogee upige picha ya pamoja. Habari, picha iliyoshinda ilikuwa ni ya askari polisi wakimbeba Mzombe Mzombe, shabiki wa soka. Asante sana. Katika upande wa runinga, wateule katika kundi hili ni Octavian Felomika kutoka Azam TV, Joseph Mwisambo kutoka Mbeya Yetu Online TV na Gerard Lomile kutoka SUA TV.
Wanaangalia na nini hao?
Mtoa zawadi ni mwenyekiti wa kamati ya maadili ya Baraza la Habari Tanzania, Judge Mlai.
Ah, mshikaji wangu kaushinda.
Asante sana Mheshimiwa Jaji, naomba hongera sana Octavian. Octavian anapokea tuzo yako. Habari
Unakuja tu?
asante sana, tunashukuru.
Inakuja au inakuja?
Tunaomba umtambue kwa kumpa cheti cha kushiriki. Joseph Mwisambo, asante kwa mara nyingine kwa kushiriki. Gerard, asante, tunashukuru. Ongeza bidii katika kazi.
Sio ile ni ya hapa.
Tuzo ya mchora katuni bora haikupata mteule.
Sio ile ni pesa
Sasa sijui kuna Masudi Mkampanya na wengine hawakushiriki. Najua kuna tuzo ya uandishi wa habari za jinsia na vijana kwa upande wa magazeti. Wateule katika kundi hili ni Husna Mohamed wa gazeti la Zanzibar Leo, Tumaini Msowoya wa gazeti la Citizen na Cecilia Felician wa gazeti la Mwananchi. Mtoa zawadi katika eneo hili ni Shakila Mayumana. Karibu sana Tumaini.
Kabisa ndani.
Habari za jioni mabibi na mabwana. Mshindi wa kategori ya Gender and Youth Reporting ni Husna Mohamed.
Naomba hiyo. Hongera sana Husna Mohamed. Naomba sasa umpatie tuzo Husna. Husna na Shakila, hongera sana. Naomba pia umtambue kwa cheti. Asante sana Tumaini Msowoya, sasa ni zamu yako kupokea cheti. Asante kwa kushiriki. Na ndugu yetu Felician, hongereni sana. Tunaomba mpige picha ya pamoja. Habari iliyoshinda ilihusu wanaharakati, wadau waomba kanuni na sheria, mahakama ya kadhi kutilia mkazo. Asanteni sana. Kwa upande wa redio, mteule ni mmoja. Tunaomba mtoa zawadi Dr. Dina Mbaga, mwakilishi wa mkurugenzi wa Tanzania.
Halo, na mshindi wetu ni Adam Mhando.
Asante sana Adam Mhando. Adam, popote pale ulipo. Adam GFM. Karibu sana Adam. Habari iliyoshinda ilihusu changamoto za miradi zinazowakabili wanawake pindi wakifiwa na waume zao. Asante sana. Karibu Adam, anapokea tuzo yake, anapeana mkono na mama, lakini pia tunaomba umkabidhi cheti cha ushiriki. Asante sana. Asante sana. Tuzo hii kwa upande wa runinga. Wateule katika kundi hili ni Salma Mrisho wa Star TV, Simba wa Star TV, Prejestas Binamungu wa Star TV. Mteule Selina hayupo, tunaomba mwakilishi wa Selina. Mtoa zawadi ni mkurugenzi mtendaji wa Chama cha Waandishi wa Habari Wanawake, Rose Ruben.
Na mshindi ni Salma Mrisho.
Asante sana, makofi kwa Salma. Naomba usogee pale mkurugenzi. Naomba usogee pale. Salma hayupo, naomba aje mwakilishi. Njoo. Naomba mwakilishi. Asante sana. Secretariat inachukua tuzo, tunaomba ifike kwa Salma na cheti. Tunashukuru, tufikishie salamu zetu. Lakini kuna Kisali Simba, tunaomba upokee cheti. Asante sana na Binamungu, asante sana kwa ushiriki. Habari iliyoshinda ilihusu unyanyasaji wanawake wa kijiji cha Bwihegule kata ya Mtakuja wilayani Geita. Tuzo ya uandishi, tunawashukuru sana, asanteni sana. Tuzo ya uandishi wa habari za wazee. Kwa upande wa magazeti katika tuzo hii, wateule ni Njumai Ngota wa gazeti la Uhuru na Marco Maduhu wa Nipashe. Mtoa zawadi ni Joseph Mbasha, meneja program wa HelpAge International.
Naomba nimtangaze kwenu mwandishi wa habari za wazee ambaye ni ndugu Njumai Ngota.
Asante sana, asante sana. Lakini pia kaka Maduhu, hongera kwa kazi kubwa uliofanya. Na wewe Njumai Ngota naye ni mfanyakazi wa Uhuru. Habari iliyoshinda ilihusu simulizi ya kusisimua ya mwonjaji wa chakula cha Nyerere. Kwa upande wa redio, mteule ni mmoja. Mtoa zawadi ni mkuu wa uhusiano wa elimu wa NSSF Bi Lulu Mengele.
Mabwana, mshindi wetu ni Aurelia Gabriel.
Asante sana. Anasema mshindi wetu ni
Ni Aurelia Gabriel.
Aurelia Gabriel wa Radio Kwizera. Karibu sana Aurelia. Karibu sana Aurelia. Pokea tuzo yako na cheti cha ushiriki. Simame hapo upige picha kwa ajili ya kumbukumbu. Habari iliyoshinda ilihusu wilaya ya Ngara imeshindwa kutoa vitambulisho vya kutibiwa bure kwa wazee. Kwa upande wa runinga katika eneo hili hatuna mshindi. Tuzo, tunaingia kwenye tuzo ya uandishi wa habari za watoto. Kwa upande wa magazeti, wateule katika kundi hili ni Mariam Mziwanda wa gazeti la Uhuru, Habiba Rukuni wa Zanzibar Leo na Elizabeth Zaya wa gazeti la Nipashe. Mtoa zawadi ni mjumbe wa bodi wa Baraza la Habari Tanzania na mtangazaji mkongwe wa Radio Tanzania TBC Taifa, Bi Edda Sanga. Mama Edda Sanga, popote ulipo tunakuomba. Mama Edda Sanga bado ana nguvu, naona ana trot. Asante sana. Na huyu ni mmoja wa wale watangazaji ambao sauti zao bado ziko vile vile tangu waanze kutangaza. Mama asante sana, karibu.
Asante Jeni. Endelea.
Tunaomba utufungulie bahasha na kututajia mshindi wetu.
Mshindi wetu ni Mariam Mziwanda.
Asante sana, hongera sana Mariam. Naomba usogee pale Mariam, kaa hapo ulipo, simama hapo hapo. Mariam anapokea tuzo. Habiba cheti chake kimepokelewa kwa niaba. Asante sana na hongereni sana.
Asante.
Asante, asante sana. Habari iliyoshinda ilihusu ukatili wa kingono bado tishio kwa watoto nchini. Kwa upande wa redio, wateule katika kundi hili ni Paul Kagenzi wa Radio Voice of Tabora na Najat Omar wa CGFM Radio. Mtoa zawadi ni afisa program mwandamizi wa Internews Bi Lea Mushi. Na waomba mbele tafadhali.
Mshindi ni Paul Kagenzi.
Sogea pale. Asante sana. Mshindi wetu ni Paul Kagenzi. Paul anapokea tuzo na cheti. Tunatambua pia ushiriki wa Najat Omari. Hongera sana Najat, usikate tamaa. Katika eneo hili habari iliyoshinda ilihusu kushindwa kuendelea kwa mpango wa chakula na kwa shule 17 kwenye vijiji 16. Asanteni sana, hongereni sana. Naona wanapata picha ya ukumbusho. Wakati wanapata picha ya ukumbusho, naomba kuwataja wateule katika runinga. Hakuna. Tunaingia kwenye tuzo nyingine. Tuzo ya uandishi wa habari wa gesi, mafuta na uchimbaji wa madini. Kwa upande wa magazeti, wateule ni Jackton Manyerere wa gazeti la Jamhuri na Salome Kitomari wa gazeti la Nipashe. Mtoa zawadi ni Bwana Silas Olang, mkurugenzi wa NRGI Africa.
Mabibi na mabwana, katika eneo hili la mafuta, gesi asilia na madini, mshindi wetu ni Manyerere Jackton.
Asante sana. Asante sana mzee. Huyu anaitwa mzee wa kudungulila ubeche sana. Anapokea tuzo, lakini pia tunaomba kumtambua kwa kumpa cheti iwe kumbukumbu yake. Tunashukuru sana ushiriki wako Salome Kitomari. Hukati tamaa, ulifanya vizuri katika eneo lingine, lakini hapa wenzako wamekuzidi. Asante sana. Habari iliyoshinda ilihusu wizi Tanzania. Ndoo moja yasafirishwa kwa magari mawili.
Nini?
Wizi Tanzanian.
Tanzanite.
Huko ameandika Tanzania. Wizi Tanzanite ndoo moja yasafirishwa kwa magari mawili. Asante sana. Kwa upande wa redio mteule ni mmoja. Namuomba mtoa zawadi, afisa program mwandamizi wa NRGI Tanzania, Bi Sofia Rwegelila, uchukue bahasha hapo uweze kututajia mshindi wetu wa leo.
Mshindi wetu ni Eid Juma kutoka Sauti FM.
Asante sana, hongera sana Idi Juma. Idi Juma ni mshindi wetu wa leo. Naomba Idi Juma popote pale ulipo. Asante sana. Sasa Idi anapokea tuzo yake pamoja na cheti chake. Habari iliyoshinda ilihusu ajira ya watoto migodini. Ajira ya watoto migodini. Asante sana na washukuru. Kwa upande wa runinga katika eneo hili hatuna mshindi, hatuna mteule. Tunaingia kwenye tuzo ya uandishi wa habari za usalama na ubora wa chakula na dawa. Kwa upande wa magazeti katika eneo hili wamefeli, hatuna mshindi. Kwa upande wa redio, wateule kundi hili ni Mwanaidi Jumanne wa Pangani FM na Silvano Kayera wa Mlimani Radio. Mtoa zawadi kwa heshima na unyenyekevu mkubwa, naomba nimnyanyue Judge Joseph Sinde Warioba.
Mshindi wetu ni Mwanaidi Jumanne.
Jaji anatuambia mshindi wetu wa leo ni Mwanaidi Jumanne. Makofi kwa Mwanaidi. Naomba jaji sogea hapo. Tuzo ya Mwanaidi iko hapa. Mwanaidi anapokea tuzo. Mwanaidi anatokwa na machozi ya furaha. Mwanaidi aamini kwamba ile habari ilikuwa nzuri na ilisaidia jamii. Asante sana Silvano, wanapiga picha ya pamoja na Mheshimiwa Jaji. Nawashukuru sana, asante sana Jaji Warioba, nakushukuru sana. Habari iliyoshinda katika kundi hili ni utumiaji wa vyombo vya plastiki na athari ya ongezeko la ugonjwa wa saratani. Kwa upande wa runinga, wateule katika kundi hili ni Adriano Mgaya wa Mlimani TV na Gerard Lomile wa Sua TV. Mtoa zawadi ni Jaji Selemani Mpochi. Jaji kwa maana sio jaji wa mahakama kuu, jaji kwenye nani? Jaji Selemani Mpochi kwenye tuzo. Selemani Mpochi ni mwandishi mkongwe, mpiga picha mkongwe. Kwa hiyo zile maxi, kama alisema hakuna mpiga picha bora, ni yeye alifanya kazi hiyo, na kama mpiga picha bora alipatikana, ni yeye aligundua viwango vya ubora. Karibu sana, utusomee, ututangazie mshindi wetu wa leo.
Asante. Mshindi wetu wa leo ni Adrian Mgaya.
Asante sana, hongera sana Adrian Mgaya. Adrian anapokea tuzo yake na kupeana mkono na Mheshimiwa Jaji Mpoch anapata cheti chake pia. Lakini tunapongeza juhudi za Gerard. Gerard, usikate tamaa. Gerard anapata cheti. Habari iliyoshinda katika kundi hili ilihusu licha ya vipodozi vyenye kupigwa marufuku bado kuna watu wanatumia vipodozi hivyo. Asante sana, naomba nipumzike kwa muda huu na kumkaribisha ndugu yangu, kaka yangu Taji Lihundi aendelee na kazi hii. Asante sana, karibu Taji.
Jamani, mambo vipi? Mpo? Mnafurahia tuzo? Safi sana. Tunaendelea basi. Asante sana Jane, naomba tuendelee. Tunakwenda kwenye kundi la wazi. Tutakuwa na magazeti, radio na runinga. Naomba nianze na kundi la wazi magazeti. Wateule katika kundi hili ni Salome Kitomari wa gazeti la Nipashe, Bernard James gazeti la Mwananchi na Alfred Zakaria wa Mwananchi. Naomba mje mbele tafadhali kwa makofi yetu. Najua mna njaa, kwa hiyo ngoja niwapeleke mpaka mwisho sasa. Mtoa zawadi ni Bi Asha Baruk Dachi, mkurugenzi wa huduma za radio kutoka Televisheni ya Taifa TBC. Karibu Asha. Karibuni mbele wateule. Bahasha imeshaletwa jukwani, tuzo, vyeti vipo tayari. Nani atatokea? Nani atapokea hii? Naona wengine mnarudi mara mbili mbili.
Katika kundi hili la wazi mshindi ni Salome Kitomari.
Hongera Salome. Pokea tuzo, pokea cheti, pokea pongezi zetu. Hongera sana katika kundi hili la wazi magazeti. Umeshiriki katika maeneo mengi sana, anastahili pongezi kwa kweli. Na cheti kinakwenda pia kwa Bernard James, Alfred Zakaria. Kisha kundi hili litapiga picha na mtoa tuzo. Habari iliyoshinda ilihusu hivi ndivyo mafao yatakavyokuwa. Naomba tupige picha ya pamoja, na nakuomba sana sana Salome msogelee mtoa tuzo. Safi, imependeza. Hongera sana, hongera sana. Hongereni sana wote. Kundi la wazi radio, hakuna mshindi. Kundi la wazi runinga, wateule katika kundi hili ni Doto Bulendu wa DWTV, Dino Mgunda wa Star TV na Edvesta Tarimo wa Tumaini TV. Naomba mziki walete jukwani na makofi yetu walete jukwani. Mtoa zawadi ni ndugu James Gayo, jaji wa EJAT 2018, mtaalamu wa vibonzo. Karibu mbele.
Habari za jioni. Mshindi kwenye kundi hili la wazi upande wa runinga ni ndugu Doto Bulendu.
Wow. Huyu ni mwakilishi wa Doto Bulendu wa DWTV. Naomba Dino Mgunda na Edvesta Tarimo mpokee vyeti hivi na mpige picha na kaka James Gayo. Hongereni, hongereni sana. Kundi la wazi runinga, Picha ndio hiyo. Hongereni sana. Habari iliyoshinda ilihusu adha wanazokutana nazo wanafunzi kisiwani Ukerewe. Mabibi na mabwana, tunakwenda kwenye tuzo ya uandishi wa habari za usalama barabarani. Tunaanza kwa upande wa magazeti. Naomba nimlete mtoa zawadi jukwani, Hope Jason, afisa program kutoka Global Health Advocacy Incubator. Hope, jiunge nami jukwani. Wateule katika kundi hili ni Adam Luther, gazeti la Habari Leo, Aisia Rweyemamu wa gazeti la The Guardian, Abdalla Msuya wa gazeti la Sunday News. Karibuni jukwani. Mtoa tuzo ameshafika, bahasha anayo, anaweza akasoma hii bahasha kabla hujafika. Karibu.
Habari za jioni. Mshindi wetu wa leo ni Adam Luther.
Hongera Adam Luther. Hongera, hongera sana. Habari Leo, naomba uchukue Aisia Rweyemamu, pokea cheti. Umependeza pia nawe usiku wa leo. Na Abdalla Msuya, hongera sana. Sasa nakuomba Adam uje karibu na mtoa tuzo ili picha ikamilike. Nawe Hope Jason, Global Health Advocacy Incubator. Asante sana. Habari iliyoshinda ilihusu tafiti zinaonyesha kuwa ajali za barabarani ni tatizo linaloathiri sekta ya afya. Hiyo ni kweli kabisa. Tunakwenda kwenye tuzo ya uandishi wa habari usalama barabarani upande wa radio. Mteule ni mmoja. Namkaribisha kaimu mkurugenzi wakfu wa vyombo vya habari TMF, Bi Fausta Musokwa.
Na mshindi ni Betty Tesha kutoka TBC Taifa.
Betty Tesha, TBC Taifa. Hongera. Taratibu mama, taratibu. Mteule pekee katika kipengele hiki. Habari iliyoshinda ilihusu masoko yanavyokosa mabilioni. Betty Tesha, tupige picha pamoja nzuri, wewe pamoja na cheti na tuzo yako. Smiles all around. Asante Bi Fausta Musokwa, mkurugenzi wa wakfu wa vyombo vya habari TMF. Tunamalizia upande wa runinga. Tuzo ya uandishi wa habari za usalama barabarani, bahati mbaya hakuna mshindi. Mabibi na mabwana, tujipigie makofi mengi sana, tuwapigie makofi mengi sana wote ambao wametokea kidedea hadi hivi sasa. Kama unayo tuzo yako mkononi, naomba uionyeshe juu juu zaidi. Hongera. Na sasa naomba nikaribishe meza kuu nzima ijiunge nami hapa juu jukwani, kwa vile tunakwenda kwenye kipengele cha overall winner. Washirika wetu, wadau wetu, tungependa kuwatambua katika wakati huu kabla ya kumtaja yule mwandishi mahiri katika tuzo hizi za umahiri wa uandishi wa habari. Tungependa kuwapa vyeti vyenu hivi sasa. Meza kuu nzima itakuwa hapa juu, utapata nafasi ya kupiga picha na meza kuu nzima ambayo ni heshima kubwa sana. Karibuni mbele. Naomba secretariat iniletee tafadhali vyeti. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba tujipange hapa kati tafadhali. Usimame hapa kati na kushoto na kulia kwako, hapa mbele kidogo. Sawa kabisa. Naomba vyeti tuweze Ongeza kwanza wadhamini wetu. Overall winner, mshindi wa jumla ni nani? Naomba vyeti. Tunaisubirisha hiyo kidogo, shauku iongezeke. Naomba tunapowaita mje haraka jukwani na msiondoke jukwani. Cheti kinakwenda TF, Tanzania Food and Drugs Authority. Karibuni mchukue cheti chenu tafadhali. Tanzania Food and Drugs Authority. Legal and Human Rights Center. Legal and Human Rights Center. National Health Insurance Fund. National Health Insurance Fund. NHIF. NHIF. Naangalia movement. NHIF. National Social Security Fund. NSSF, namwona anapanda jukwani. NSSF. Ukishapokea cheti, nitaomba usimame pembeni ya Mheshimiwa Jaji Warioba upate picha ya pamoja na kundi. Bank of Tanzania. Bank of Tanzania. Tanzania Revenue Authority. Namwona kaka Kayombo anakuja. Busota Inn. Na hivi tunavyotaja baadhi ni hawa ni wadhamini wetu, tunawashukuru sana. Busota Inn, Busota. Natural Resource Governance Institute, NRGI. Worldwide Fund for Nature, Worldwide Fund for Nature. Mlimani Media, asanteni kwa kwenda live na sisi. TBC, TBC. Aisha anakuja kwa niaba ya TBC. Coca-Cola Tanzania. Coca-Cola Tanzania. Coca-Cola Tanzania. HelpAge International. HelpAge International. Golden Tulip kwa huduma yenu nzuri siku ya leo na ushiriki wenu. Golden Tulip. Tumemaliza. Certificates kutoka MCT na washirika wake inakwenda kwake ndugu Kiondo Mshana, jaji wetu, jaji mkuu. Dr. Joyce Bazira. Hassan Helela. James Gayo.
Mpochi. Selemani Mpochi. Prudensia Temba. Naomba mtokee upande wa kushoto. Majaji, naomba mtokee upande wa kushoto. Aisha Dachi. Makofi mengi kwa majaji wetu. Kama bado mpo jukwani, tunaweza tukapiga picha kubwa ya pamoja na meza kuu. Aisha Dachi. Prudensia. Watu wamekariri. Naomba tupige picha moja kubwa sana, majaji pamoja. Tunaweza tukakaa upande wa kushoto na kulia. Baadhi yenu mnaweza mkaja kushoto ama kulia. Gayo, nadhani ungekuja huku kwangu ungepata picha nzuri sana. Aisha, jipachike hapo sehemu katikati ya mataataa. Nakaribisha MCT Partners, Tanzania Media Foundation, naomba mwakilishi uje karibu. Tanzania Media Foundation. Makofi mengi kwa majaji wetu, asanteni sana. Tanzania Media Foundation, JET, JET, Journalist Environmental Association of Tanzania. Media Owners Association of Tanzania. Media Owners Association of Tanzania. MOT. TAMWA. Tanzania Media Women Association. Haki Elimu. Haki Elimu. Sikika. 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 Union of Tanzania Press Clubs. Union of Tanzania Press Clubs. Agricultural Non-State Actors Forum. Answer. MC mwenzangu amekwenda kuchukua cheti, mimi sipati cheti leo. Agricultural Non-State Actors Forum. MISA Tanzania. Naomba tuliowaita kama washirika wetu msiondoke. MISA Tanzania. Tanzania Editors Forum. Tunawashukuru sana washirika wetu. MISA, naomba. Sikika, JET. Bado mmoja kwenye picha. Please. Kaka yangu karibu jukwani. Jiunge hapa. Wengine mmekaa kwenye taataa za kumeremeta, mtapendeza sana. Naomba tuangalie mbele tafadhali, tuangalie kamera zetu. Yes, asante sana. Tunashukuru sana washirika wetu, asanteni sana. Mnaweza mkarejea kwenye viti kwa vile kinachofuata hivi sasa ni cha kusisimua haswa. Meza kuu, naomba niwasumbue msimame bado, kwa sababu huyu anayekuja anastahili heshima yenu yote. Mabibi na mabwana, washirika wadhamini, waandishi wa habari, Na sasa tupo tayari kumtangaza mshindi wa jumla. Wateule ni Salome Kitomari, Jackton Manyerere, Johan Gwangwai. Naomba mje mbele tafadhali, na mtasimama mbele ya wageni rasmi. Profesa Chris Maina Peter, mgeni wetu rasmi, naomba tafadhali kwa heshima zote uje utusomee jina la mshindi kati ya hawa waandishi mahiri watatu. Naomba uifiche kama karata.
Na mshindi ni Salome.
Salome Kitomari. Shangilia, shangilia. Amekuja jukwani mara kwa mara na hatimaye tabasamu lake linadhihirisha furaha yake. Hongera sana kwa bidii. Our overall winner usiku wa leo, mabibi na mabwana, ni Salome Kitomari. Tunakupelekea cheki yako hapo mbele. Mgeni rasmi asimame nyuma ya cheki. Mgeni rasmi asimame nyuma ya cheki. Haya, mpelekeni tafadhali cheki yake mbele. Waishike hiyo cheki. Profesa ishike hapo. Nyinyi vijana wengine njooni pembeni. Vijana na mzee mwenzenu. Mzee nenda kule kwa Salome, nenda kwa Salome kule. Ngoja hiyo picha nataka tuendelee kuipiga. Nataka tuendelee kuipiga. Hiyo picha ya kwanza safi. Alafu naomba muishushe cheki kidogo, ishusheni kidogo kiwango cha kiuno. Alafu naomba wageni wengine rasmi mjiunge na hii picha. Haswa hapo katikati, kama mnaweza kustretch out na hiyo check. Waandishi, mnapata picha nzuri. Sasa kwa kweli Salome ndio ametengeneza appetite yetu. Maanake chakula kimefunikwa kwa muda mrefu sana. Naamini kwamba mmefurahia tuzo hizi kwa mara nyingine tena, na kuomba sana hapa jukwani Jane, jiunge na mimi. Naomba wale wote ambao wamepokea tuzo usiku wa leo mwanze kujongea kuja jukwani tafadhali. Naomba mwanze kujongea kuja jukwani. Jane, kama una maneno yoyote ya kuhitimisha kipengele hiki cha utoaji tuzo, karibu sana.
Asante sana. Kwanza ni kushukuru mgeni rasmi. Niwashukuru wageni wote mliofika meza kuu, itifaki imezingatiwa, lakini niwashukuru wote mliohudhuria shughuli hii leo jioni. Kwa sababu najua mna kazi nyingi za kufanya, lakini kwa umuhimu wa tuzo hii mliona ni vema kushiriki nasi. Hongera sana kwa washindi wote, lakini hongera zaidi kwa Salome Kitomari. Mungu ni mwema, kazi nzuri umefanya.
Manyerere na wenzako pia hongereni, na wale ambao tumepeleka kazi zetu, tulipeleka kazi zetu tukashindwa kufanya vizuri, msikate tamaa. Endeleeni kulitumikia taifa kwa kuhabarisha jamii. Asante sana na kushukuru Taji Liundi, lakini nawashukuru pia ndugu zangu wa MCT kwa kunipa fursa hii kushiriki na mwenzangu Taji Liundi kuendesha shughuli hii muhimu sana. Nasema asante sana. Sasa wale wote wenye trophy waje hapa mbele kwa ajili ya kupiga picha ya pamoja.
Wakina kaka naomba mkae hapo mbele kama walivyokaa wenzenu. Nimetoa hiyo nafasi kwa sababu nadhani haitawaathiri sana. Wakina kaka naomba tafadhali tujitanganye hadi hapa inapowezekana kabisa. Sawa. Naomba wote tujitahidi kuonekana.
Wakati wapiga picha wakiendelea kupiga picha, niendelee pia kushukuru.
Ni mzuri unakuwa mrefu kama Lili Warioba. Wengine tunaweza tukasimama mbele ya kina kaka hapo mbele, sio vibaya. Kama nafasi haitatosha, tunaweza tukashuka chini tukasimama mbele ya kina kaka waliokaa. Kwa kweli JB, picha naiona, picha naiona, nyuso zote naziona. Hongereni sana, hongereni sana, hongereni sana. Basi naomba mtabasamu tafadhali. Smile. Haya, ready.